Ninarauka mbio mbio michakato kusaka hela. Asubuhi inapofika jua likichomoza, we are fighting for our survival. We are fighting for survival. We are fighting for survival. We are fighting for survival. Yeah. Wow.
Yes, nishafika mtaani ma area. Tunachapa ma 1 2. Bro, ni aje?
Ni aje bro.
Uko fiti?
Poa sana bro.
Man, huko kumeshika tu sana.
Mbaya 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 mtu wangu.
Yeah, leo nimeamua tu nifike hapa hivi, unichapie ma 1 2 3. Uniambie vile hii biz unaichapanga. At least unaona naona tu uko na mali safi safi za warembo.
Aha. Mandumu kalikali manze.
Mali safi. Naona nikileta mama hapa sasa.
Bana.
So wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Changamka Mtaani, leo tumefika mtaani, tuko pande ya fedha. At least tumeweza kuona vijana vile wanajituma, wanachapa hustle zao. Tuko umepatana na msanii wetu hapa hivi. Unajua watu wanasema ati wasanii hawatafuti.
Hawatafuti hela.
Manze, at least unaweza nielezea manze, hii business ulianza aje?
Bana, imeanza kitambo tu miaka kama 2 hivi na nafanya fanya tu hustle kidogo nini. Ndio hizo tunapata tu kila kidogo nakuta tumetoa hizo mangoma zenye watu wanaona hapa ima YouTube nini. By the way, mimi naitwa Seal Boy. So I hope you know.
Karibuni customer, karibuni customer.
So tunajikaza tu hivyo bro. Yeah, bana.
So ni idea gani ilikuja kwa mind yako ndio ukaanza hii biashara? Juu it's hard for such kind of a youth like you manze kujituma hii design. Unajua mayouth wengi wanapotelea kwa vitu zingine zenye hazi make sense, pia wewe unaelewa. So at least ni kitu gani ilikuinspire ku start such kind of a business hapa hivi?
Bana ni ile tu naona tu unakaa una kitu cha kufanya, unafikiria tu idea inakujia tu hivi, nikiuza kitu fulani sinaweza enda. So tukajipata tumeanza tu na brother tu hapa, tukaanza kuingia Gikomba mdogo mdogo. Before tulikuwa tunazungusha tu mtaani, tunazungusha zungusha, tunawaletea watu manywele. So tukaamua tuweke kakibanda hivi, so vitu zikaanza kuwa poa tu, at least unaona customer at least wanatuelewa kiasi, tunapambana tu ndugu yangu.
So apart from, unajua it's so funny msanii kama wewe ama mtu kama wewe kufanya biashara kama hii, juu unaona viatu zote zenye ziko hapa 100% ni za mademu. Mbona ulichagua wa mademu tu peke yake? Like mbona ulichagua tu ni wa mademu?
I guess tu ndo naona tu napenda hizo za mademu hizo, afu ndo naelewa. Na pia za majamaa nauza na nauza kama hizi. Unaelewa? Kama hizi ma official pia. Zote nauza tu.
But haziko kwa display.
Haziko kwa display. Hii ni chini ile mtu anataka tu ana order tu unamsafirishia.
Ya, juu venye umenyonyesha hivi, hii iko chini ya maji. So inamaanisha hii business ulianza kitambo sana. So kuna wale wasee wenye wanakufahamu bado unauza hizi viatu.
Bana. Wanafahamu wengine tumefundishana, ya hivyo mdogo mdogo tu. Bana.
Yeah, the most challenge kwa hii biz, the most challenge ile yenye isha kugonga zaidi hadi ukasema manze what? Nataka kuquit hii kitu. Ni kama gani sasa?
Sijaifikiria kuquit, ila tu changamoto haziwezi kosa customer tu. Unajua kuna ule tu anataka kiatu maybe ameinunua leo, kesho anairudisha anasema haimtoshi nini. Bana, changamoto haziwezi kosa, lakini unajua tunapambana tu, hamna ubaya. Bana.
Aya, tu like unapata mostly viatu za madem zinakwanga ndio unapatanga mostly zinakwanga cheap, hazikwangi expensive sana. So kiatu ya pesa mingi hapa hivi sasa, nikisema nataka kukuja ni spoil mrembo wangu na kiatu ya pesa mingi, kiatu expensive ni dongapi?
So unaona kama hii ni 2K.
2000.
2000. Kama haka ni ka 15. So ukiwa na ka 2K hapo hapo unapata vizuri, unapata tu vitu kadhaa hapo. Tudosho zipo za 800, 700, manini 600 nini.
Yo, so na ya pesa kidogo kabisa.
Pesa kidogo kabisa. Maybe 500.
500.
Ka open nini hivi. Bana.
Wow, inakaa ni biz fit manze, na ndio inakulisha ndio inakuweka. So maybe kuna msanii mwenye ako pale nje anaulizia manze, ningependa kuanza biz kama hii, anaweza okay, unaweza mwambia aanze vipi? Juu mtu anaweza kuwa na idea but the starting point ndiye hana. Yes.
Mi naweza sema hivi, yani kila kitu ni kujituma tu, and kila kitu ni kujituma. Wanaweza waambia tu waweke bidii tu, unajituma tu, si ngumu. Hata kama uko na 3,000 zako unaweza anza tu, hata kama ni viatu 5 hivi uzitembeze mtaani mdogo mdogo tu.
So kitu iko ni kutia bidii tu.
Ehe.
Hakuna ugumu.
Alafu unajua once uko na business lazima ukuwe na ile downfall, unaona. Lazima maybe uende loss ama upate faida. Maybe wewe ushienda loss.
Lose
Like lose to like umeuza ukauza hasara, maybe ukauza do ijarudi, maybe
Unajua mwanzo sasa huku unajua nini unafanya, unaenda nunua kiatu maybe itoshi mtu, unanielewa? Alafu unakuta kiatu yani ni ndogo ingii mguu ya, unajua mguu za wasichana ni fani hivi. So inabidi tu ucheze nazo kianza tu, kwa sababu unaweza nunua kiatu kama aka. Sasa usipoangalia mguu iwezi tosha, taivaa vidole zisiingie. So unakuta sasa umenunua viatu vingi lakini hazitoshi watu, maybe hazivutii, si taste ya wenye wanataka. So changamoto hivi tu unaenda tu unapata, unang'ang'ana tu bado tu unajipata sasa unaiko kwa njia sahihi. Ba.
Yeah, apart from that, have you ever discouraged kwa hii business yako? Ushawahi discouragewa like ukapata maybe customer madam akakuja akanunua kiatu, maybe akafeel mbaya akakuja akakuongelesha maybe mbaya. Unajua hizo vitu lazima kwa business lazima zikue.
Kuna ule sasa unaweza mwambia bei aanze sema oh, hii kitu zipo huko sijui 200, sijui 100. So anaona ni kama yani lazima changamoto iwepo, si unajua tu. So na ndugu wangu hapa anaweza kueleza tu.
Ehe.
Ba.
So huyu ndugu yako anaitwa nani? Ni aje bro?
Fresh baba.
Aha, oh, so tunakuita we nani?
Naitwa Emi.
Ehe.
Mi ni Mrwanda. Saa na tunauzia hapa na huyu ndugu yangu hapa. Yes.
Yes. So challenge gani most inawakutanga kwa hizi ma areas mkiuza tu maviatu kama hizi za warembo?
Hizi vitu ni kujituma, yani hata hakuna chance mtu anapata hapa tu. Ni kuleta vitu nzuri, mademo anakuja, wamama anakuja, bado bauzie bei mzuri. Na hizi ni mutushi. Sasa unajua mutushi kila mtu anaipenda, ukileta kitu nzuri kila mtu anapenda. Yes, baba.
And una trust in your biz like youth kama mwingine akianza inaweza kuwa inamletea food each and every day kwa meza yake. Do you trust that?
Unajua kitu ingine, mtu akianza ikaza hata hawezi, yani hata ukiwa na 2000 unaweza fanya kazi na upate chakula, upate pesa ya nyumba. Ni bora tu ujitume. Hata unaweza tembeza mtaa kidogo kidogo tu unaweka biashara kama hii. Na sisi hatutaki kubaki hapa, tunataka kuweka duka kubwa. Yes, nikiwa na huyu mwenzangu, yani naona yani natupeleka vizuri.
Yeah, so vision yenyu kubwa tu kwa hii business inaweza kuwa ni kama gani apart from kuweka duka kubwa maybe kama hizo?
Tunataka tukiinuka kidogo tutafute nini duka nzuri, yani nyumba tuweke maviatu, tuweke za wanaume pia. Za wanaume tunaziuza, lakini tunaziuza online za maofficial na masport nzuri nzuri. Hawa sio bwana. Yes.
Okay. So na watu wakitaka kuwapata maybe online, so mmesema mnauza mostly online, wanawapata kwa handles kama gani?
Tunauza online ya WhatsApp.
Ehe, WhatsApp group.
Yes.
Yes, na namba ya simu unaweza soma tu, soma, usiogope. Kama kuna mrembo pale hivyo anaweza kuinbox tu mpeleke kiatu.
Yes, hakuna shida. Yes. Hebu mwambie baba.
Namba ni 07 000 42 43 6 ama 07 42 43 07 38.
Yes. Na mnafanya delivery.
Yeah, ba.
Like tuseme mimi niko huko Lavington, nataka kiatu.
Delivery bana, tunakuletea mbio sana.
Yes. Mnalipisha kudeliver?
Hapana.
Ni free.
Ni free tu, bora kuna venye tumeongea maybe tushapanga vizuri.
Wow. Yeah. So mi naona ni masaa inanipa muda inanikimbisha. Sijui ni kiatu gani nitabebea mrembo, lakini naona hii imenifurahisha sana.
Ni kali sana.
Mnauza vitu safi sana.
Asante bro.
Yeah, so mi ningependa tu upatie wale mayouthman wako pale nje, wapatie motivation tukifunga tu.
Bana, mimi au wenzangu mazetu tusiboeke ama tusichoke tu, tujikaze, tufanye kazi kwa bidii. Usikubali mtu yote tu akukatisha tamaa. Mungu ndo anapanga. Kila kitu kitakuwa sawa. So tujitume tu manzee hapa nje, wasianze kuona madhuri ndo hawafanyi kazi, mambo si ndo wa kukaa. Bana, tuache tu vitu zenye si ambao si mzuri, ambao hazijengi future yetu. Naamini tutaenda mbali au si.
Wazi wazi.
Bana.
So bro, kuna youth pale ako pale nje anataka ana watch hii show ama anasikiza na maybe angetaka kukuona biz kama hii, ama maybe angetaka pia yeye aanze biz kama hii, ama maybe anaendelea amechoka, ama maybe akakuwa discouraged.
Yes baba.
Unaweza mwambia nini?
Ile kitu naweza mwambia asi give up. Aendelee na kazi.
Anakiomba Mungu pia. Unajua Mungu, huwezi endelesha biashara bila Mungu. Unaweka Mungu mbele alafu na unaingiza biashara yako na Mungu anakusaidia. Wewe endelea tu kufanya kazi ukiomba Mungu utainuka tu. Juu hii kazi tu venye naijua mtushi hainaga masomo. Mtushi ni kuingia Ni kuingia Gikomba, yani unatafuta tu yani unajua na wa customer unawauzia vitu nzuri.
Kuingia Gikomba.
Yes, bora usiwauzie kitu mbaya, wa customer wanakuamini, pia unafika mbali hivyo. Yes.
And huwa una identify aje the real customer na the fake customer kwa biz yako? Like juu kuna wale mademu wanakuja maybe anaringa, unajua si ni rahisi tu unajua. Kuna ule maybe anataka hivi, hataki hivi. Kuna ule maybe atavalia kiatu after kumaliza kuvaa na atoe na aende na asikwambie kitu. Huwa una identify aje wale ma real customer juu kuna wale mwenye atakuja angalie kiatu, apime na aende nayo?
Apima aende.
Yes, huwa una identify aje?
Hao watu ni wengi, hata wapo sana, hata kama wananisikia. Hakuna venye customer anakuja anapima viatu kama tano hivi anakwambia ningekuwa na do. Ya unasikia ameguhudi sana. Hao anakuja apime kiatu aongee, yani si ati kuna customer anaweza kuja aseme ati sina pesa. Na hiyo si mzuri. Anakuja anapima kama kitu imemfurahisha aseme bei. Yes, watu kama hao, lakini yani hata siwapendi kabisa.
Yeah.
Napenda wale mtu anakuja na bai ama anakuja anapima akiwa sure ako na kakitu. Lakini kuna mwingine anapima viatu kama 10 hivi anasema atatakuja tena. Yani unasikia moyo wako tu yani.
Yes, mtu anapima kiatu 10.
Yes.
Hey, yeah, lakini hiyo ni fiti. So manze, mimi the only thing I can just tell you guys, mweke tu bidii, mtie bidii. Unajua mimi nafurahia kuona mayouth man kama wenzangu hivi manze wana hustle.
Aha.
Na mimi naamini siku moja tutafika zile goals zenye tunahitaji.
Asante mama. Kabisa na hata hatukuwa hapa, tulikuwa tunazungusha hapa chini Gate B, lakini Mungu ametusaidia tukafungua ka kitu. Yes, tunaona yani tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu kabisa.
Yeah, naona duka ina grow, duka ina grow.
Yes.
Hivi soon inakuwa boutique by the way.
Inakuwa boutique.
Yes.
Yes, kabisa.
Yeah, so shukran sana manze. Nimefurahia tu sana.
Nimeshukuru baba, nimeshukuru sana.
Nimefurahia sana.
Karibu sana baba.
Ehe, muendelee tu na bidii, msichoke mahali popote mliko.
Yes. Asante.
Bidii muhimu manze.
Asante sana baba.
Yeah.
Okay.
So mi nashukuru sana kwa wale wasee wangu wamekuwa from the start of the show. Na nikushukuru ama ndugu zangu.
Eh bana.
Poa sana. Yeah, mi nimekafunga.
Asante sana. Asante bro.
Ehe.
Tumefurahia kukuja hapa.
Ehe.
Waambie watu wa subscribe to my YouTube channel, as in kama msanii Official Siri pale YouTube.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mazee nitashukuru sana.
Wa subscribe hapo hivyo.
Eh bana.
Wazi pamoja manze, imekuwa ni biza hapa hivi akina Siri Boy, nashukuru tu sana. Tupatane soko ingine manze, same time same place hapa hivi ndani ya Changamka Mtaani. See you, goodbye.
Jembe kunja shati, funga mkanda, twende kazi. Ona vile tunang'ang'ana hapa, ni kupigana kidume, siogope, simama wima. Ino life inataka watu kujituma, tunapigana kidume, siogope, simama wima. Ino life inataka watu kujituma.